Habari yako?
Njema sana, naongea na Linus Empathic, niko hapa Madale jijini Dar es Salaam.
Kuna dakika moja tu.
Ndio, nitaka nizungumzie, tunazungumza sana kuhusu timu ya taifa. Naweza kuwakumbusha wakati serikali imeamua kuitisha harambee ya kuchangia timu za taifa, waliitisha kwa watu wote na serikali yenyewe ndio iliyohusika. Kwa hiyo swala la timu ya taifa inavyofika wakati wa kucheza, serikali hii ambayo iko madarakani, wahusika wote inabidi wawe mstari wa mbele. Na naweza nikatoa mfano, kuna kipindi ambacho Paul Makonda alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Yeye alikuwa ni mtu ambaye anapenda michezo. Inawezekana labda mkuu wa mkoa ambaye yuko sasa hivi Dar es Salaam hapa, ambaye timu ya taifa ipo na michezo mingi inafanyika, yeye inawezekana amebezi kwenye mambo mengine makubwa labda ya serikali kuliko michezo. Na wakati michezo ni sehemu ya maisha na michezo ni sehemu ya kuongeza uchumi. Kwa hiyo ikifika Taifa Stars, serikali yenyewe ya mkoa ndio inabidi ianze kutoa hamasa, kuambia, na ikiwezekana siku ya mchezo ikifika, shughuli zingine zisimame, wahamasishe watu kuvaa jezi, kuipenda timu ya taifa, watu wasimamishe bendera mtaani, wafanyeje, ndio utaifa wenyewe. Kwa sababu ikionekana timu ya taifa ni watu wachache, ikishindwa huko nje wanaitambua kama timu ya Tanzania si ya mtu mmoja. Na kama ambavyo wanaitisha nini hizo harambee za kuchangisha Watanzania watoe fedha kwa ajili ya kuzilisha timu zetu za taifa zote, kuanzia vijana, wadada na wengine, hivyo hivyo hata kwenye hamasa ya kuingia uwanjani wasiwaite hawa si wasemaji wa Simba na Yanga na Azam, kwa sababu kama ni wasemaji wawaite wote, kama ni serikali husika nzima. Mimi ya kwangu ni hayo, namtakia kila la heri Nasibu Mkomwa kwa siku yake kuzaliwa. Kingine cha mwisho, nawapongeza wote ambao tuko kwenye grupu la michezo, na nitaje namba ili waweze kuja tuzidi kuzungumzia michezo. 0788822217, 078882 mwisho 17. Waje kwenye grupu la michezo tujadili michezo, na vile vile ninyi ambao mko studio tutawahadi hapo ili tuende sambamba.